Yes, living memories.
On the mic, MC Kato Kisha.
Dada, mambo.
Poa.
Your good name?
My name is Glory.
Your name is Glory. Okay. So who is Jane to you?
I can say she's a very special friend of mine. Nimemfahamu kipindi tunasoma chuo. Sijui nianzie wapi. 'Cause mimi na Jane tulikutana katika mazingira ya elimu. Kipindi hicho tulikuwa tunaogopana. 'Cause mimi nilikuwa sio mwongeaji sana, ni mtu wa mambo yangu. But ikafika mwaka wa pili tukapata kukutana, tukawa marafiki ambao tunakaa pamoja, tunasoma pamoja. Kwa hiyo ule urafiki wetu kaendelea kukua mpaka tumemaliza chuo, tukapata kazi pamoja, but unfortunately mimi nikabidi niachane na kazi, nikaanza na biashara, then tukaendelea kwa marafiki mpaka leo hii. Kwa hiyo ni mtu ambaye nimemfahamu takriban miaka 5 hivi.
Wow, takriban miaka 5.
Yeah.
Kwa jinsi ulivyomfahamu takriban miaka 5, ni ujumbe gani unamtangulizia shemeji huko alipo aweze kusikia?
Wengi wamesema mengi, lakini yote yalikuwa ni ya kweli, kwa sababu kipindi chote nilichoishi na Jane nimetambua kwamba ni mtaratibu, na Jane ni mtu ambaye utapomwambia kitu hata panic, atakitake it very easy, atakijaribu kukitatua kwa jinsi yeye anavyoweza, na kama hawezi ataomba ushauri na atamtanguliza Mungu katika kile anachokifanya, na ataamini kabisa kwamba atashinda, kwa sababu kuna vitu mimi kwangu vilikuwa naviona haviwezekani, lakini yes, she could give me a simple answer and yes, we can do this, ama mbona bado this can be possible. Kwa hiyo I believe ameweza kwa kaka ambaye ameenda kumpata Jane, amepata chombo chema.
Kwa kaka ambaye ameenda kumpata Jane, amepata chombo chema.
Yeah.
Until you love somebody, DJ.
MC Kato Kisha baby.